Asante. Ndugu waandishi wa habari, kwanza nimshukuru Mungu tumekutana katika siku nyingine ili tuweze kuzungumza na kuangazia harakati za kisiasa zinazoendelea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kabla huko, nataka niweke utangulizi kidogo. Chama cha siasa kina na kinatafuta usajili, hatimaye kinasajiliwa. Malengo yake makubwa huwa ni kuongoza, kwa kifupi kushika dola. Ndio malengo yake makubwa. Ni lazima upite kwenye maeneo kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka taifa, lakini pia ushiriki chaguzi na ushinde kwa ngazi zote ili upate mtaji. Sasa uchaguzi huu kama tulipoeleza kwenye press 4, mambo mawili yanaweza kufanyika. Moja, kuna maeneo ambayo tumepata, mheshimiwa hapa kapata kiti kimoja bila kupingwa, lakini sisi tulikuwa na vitongoji kama 7 6 kule Kigoma na wajumbe 213. Kwa hiyo awamu iliyopita katika wajumbe 213 wagombea wetu wote wamerudi, maana walikidhi vigezo, kasoro watatu, na wao naongea na mwenyekiti wa Kigoma ananiambia hawakusaini fomu ya kiapo, kwa hiyo waliondolewa kihalali. Kwa hiyo bado tutaendelea kushiriki uchaguzi. Tunachokizungumza sisi, ndugu mwandishi, hatukuzungumzi tu kwa sababu ya hii vyama 11, tunazungumza kwa mapana yake na vyama vingine ambavyo hapa havipo. Sawa? Hivi kutakuwa na ubaya gani? Kwa mfano Mheshimiwa Waziri leo akasema wale wote waliowasilisha fomu zao waruhusiwe kugombea, si tutakutana kwenye boksi? Kwa hiyo tunachokitaka sisi ni waziri kutuongezea idadi ya kile ambacho tumepata, ambako wale wagombea wetu wengine tunaona kwamba walijaza vizuri ya kutendewa haki. Sasa la mwisho, ikiwa waziri hatatekeleza, tutaitana hapa, tutatoa msimamo wetu kuendea masuala haya ya kisiasa. Baadhi yenu wengine wamenipigia simu asubuhi, mmoja, kuna wengine wametoka kwenye uchaguzi bwana, nyinyi mnasemaje? Nyinyi DP mnasemaje? Nikamwambia sisi DP tutaendelea na uchaguzi, lakini pia na vyama vingine hivi 10 na sisi 11 tutaendelea na uchaguzi. Tutaendelea na uchaguzi kwa sababu siku zote anayesusa chakula ni aliyeshiba. Mwenye njaa hawezi kususa. Sasa mimi huyu ana wabunge, ana madiwani, alafu sasa shiriki local government, haathiriki. Mimi nataka nipate mtaji niende kule kwenye local government nikashinde, kesho nitengeneze diwani, kesho kutwa nipate mbunge. Tasusa namna gani? Kwa hoja ipi? Kwa hivyo nimeona yule mwandishi aliyonipigia simu, ni hii swali nilijibu hapa. Tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa huku tukiwa na imani kubwa kwamba wagombea wote, sio wa vyama hivi, wote ambao walistahili kushiriki mchakato huu, TAMISEMI itawarudisha katika mchakato. Baada ya utangulizi, katibu unaweza ukaongezea kidogo, alafu ukapata masuala naye. Alafu mwisho nitamaliza.
Ndugu zangu wanahabari, ningetaka kuongezea tu aliposema mwenyekiti wangu kwamba chama cha siasa ni taasisi inayoheshimika sana na ni taasisi ambayo tunaamini kabisa kwamba inafanya mambo yake baada ya kujiridhisha, na kama hii ambayo tunaiona leo kwamba hatuwezi kuachia kwa sababu tunaamini kabisa kwamba wananchi wanataka kufanya mabadiliko na hawawezi kufanya mabadiliko Kupitia njia nyingine yoyote isipokuwa kwa kupitia chaguzi. Na sisi tuna lengo la kushiriki chaguzi na kushinda chaguzi katika maeneo ambayo tunaamini kwamba tunastahili kushinda. Kwa hiyo Mheshimiwa waandishi wa habari, niwaambie Watanzania kwamba kwa sababu tunakwenda kufanya uchaguzi, waamini kabisa kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao tutakwenda kupeleka hoja, tutakwenda kupeleka mambo ya msingi ya wananchi na sio kwenda kupeleka kejeli. Sisi tunataka kuwaelekeza wananchi jinsi ya kufanya uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tunakwenda kushiriki uchaguzi kwa lengo la kuchukua maeneo ambayo ni rasmi, yapo yametengwa na TAMISEMI.
Kasoro katika uchaguzi wa serikali za mtaa katika sehemu ya uteuzi ni jambo kubwa ambalo linataka kutikisa nchi yetu katika upande wa demokrasia ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kwa kifupi sana, uchaguzi unaendeshwa kwa sheria, uchaguzi unaendeshwa kwa kanuni. Sheria inatokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hiyo ni ibara ya 3 ya katiba. Lakini ibara ya 20 inasema viongozi watapatikana kutokana na nini? Na vyama vya siasa, yaani viongozi wa kuchaguliwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge pamoja na rais watapatikana kutokana na kudhaminiwa na chama cha siasa. Maana yake kwa sasa hatuna sheria inayompatia mtu kuwa kiongozi katika nchi hii bila kupitia kwenye chama cha siasa. Sasa kwa sababu katiba imetambua vyama vya siasa, katiba ikaunda sheria ya uchaguzi wa serikali ya mtaa, sheria ikaunda kanuni hii ya uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini baadaye pamoja na kanuni hii wakaunda na mwongozo. Sasa hapa maana yake nini? Katiba imetengeneza sheria, sheria imetengeneza kanuni. Yaani maana yangu kwamba katiba inasaidiwa na sheria, kwamba bunge litatunga sheria ya kuweka utaratibu juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa sheria imeundwa, sheria sasa inasaidiwa na kanuni. Kanuni kazi yake ni kutafasiri katika sheria namna ambavyo hao viongozi watapatikana kwa mujibu wa kanuni hii. Lakini pia umewekwa mwongozo. Sasa mwongozo huu umewekwa kuwasaidia wale watendaji ambao wanahusika na shughuli za uchaguzi. Kwa hiyo mwongozo huu sisi kama wanasiasa hautuhusu sana. Huu unawahusu wale watendaji ambao wasimamizi wa usajili wa uchaguzi, kwamba akija mtu anasema anataka kugombea, lazima barua yake iwe imegongwa muhuri, barua yake iwe imesainiwa sijui majina matatu ya viongozi wa vyama vya siasa na mambo kama hayo. Maana yake nini? Maana yake kwamba mwongozo huu umekwenda kumsaidia mtendaji katika ngazi ya kijiji, kitongoji na mtaa kwa ajili ya ile shughuli ya uchaguzi. Lakini kitu kikubwa katika uchaguzi huu cha msingi kabisa ni sheria na kanuni hii. Sasa kanuni hii ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji, sifa za mgombea zimetajwa kwenye ibara ya 14 na ibara ya 13. Lakini kanuni hii kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa pia imetaja sifa ya mgombea iko kwenye ibara ya 15 na ibara ya 16. Ibara ya 15 inataja sifa za mgombea, awe raia wa Tanzania, awe mwanachama wa chama cha siasa, awe amedhaminiwa, ana akili timamu na nini na nini, imewekwa hapo. Lakini ibara ya 16 imeeleza yani kukosa, kupoteza sifa. Imesema mtu atapoteza sifa akiwa ana mambo pale yamewekwa. Sasa utaona wagombea wetu wengi katika maeneo mengi, na hii ni shida kubwa, lazima tumwambie Mheshimiwa Waziri ili ajue. Mtu kwa mfano ameondolewa kwenye uteuzi kwa sababu chama chake ameandika kifupi. Mfano mimi ameandika tu AFP, anasema hakuna AFP, ameondolewa kwa sababu hiyo. Sasa ukirudi kwenye sheria sasa, sisi tuna katiba ambazo zimekwenda kusajiliwa kwa msajili wa vyama vya siasa. Katiba zote, ibara ya kwanza inasema kila katiba lazima imetaja jina la chama. Chama chetu kitaitwa, kwa mfano sisi chama chetu kitaitwa Alliance for Africa Farmers Party, kwa kifupi itaitwa AAFP. Mluya anasema chama changu kitaitwa Democratic Party, kwa kifupi kitaitwa DP. CCM anasema kitaitwa Chama cha Mapinduzi, kwa kifupi CCM. Kwa hiyo kuweka kwenye fomu neno CCM sio sifa ya kuondoa mtu kwenye kugombea. Kwa hiyo labda niweke vizuri niseme, na tunamwomba Mheshimiwa Waziri, sehemu nyingi hizo pingamizi na hayo filigisu filigisu zimewekwa ni kwa sababu tu baadhi ya watendaji katika ngazi ya uteuzi hawakuwa na nia nzuri na uchaguzi huu.